Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika haki za kushirikiana kati ya mume na mke, tuliingia kwenye masala ya wivu. Tukasema kuna wivu upendezao, kuna wivu ambao haupendezi. Mizani kubwa ya dini yetu. Kama ambavyo pana hasadi inayopendeza na hasadi isiyopendeza, hivyo hivyo pana hasira zinazopendeza na hasira zisizopendeza. Sasa ukitukua kipimo na mizani, mambo yatakuwa sawa. Kipimo kikikosekana, unga ukizidi maji, kwa wivu kuwa mkali sana kwa upande wa mwanamke, ama wivu kukeuka kiasi kwa upande wa mwanamke, kwa mwanamume ashatoka dirani. Na ukitoka dirani kwenye kipimo, kiwe kipimo cha vitu ama kipimo cha mambo, vitu vitaharibika kupitia kwa kipimo kiovu na mambo yatachefuka kupitia kwa kipimo kiovu. Kwa hivyo jamani, wivu wa utaratibu kwa jambo linalokutia shaka hulaumiwi, utalichunguza upate uhakika wake. Usikeuke mpaka ikawa dhana mbovu kwa sababu ya wivu, utaharibu mambo. Hasadi pia yapendeza na isiyopendeza. Hasadi ipendezao nkutamani alicho nacho mtu, ufanye afanyavyo ama ziada. Isopendeza ni utamani imuondokee kheri mtu ambaye ameruzukiwa kheri na Mungu, ima ikujie wewe ama muikose nyote wawili. Allahu akbar! Ndipo ukaona mizani iko katika, hata katika ujauri. Ujauri kuna unaopendeza, kuna na ambao haupendezi. Kuna na ghadhabu, ndugu zanguni katika imani, kuna ghadhabu. Kwa hivyo tumeona kibri, tumeona pupa, ghadhab, ghira, zote tuende kwa mizani. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, siku moja akaingia kwa Bibi Aisha, na Aisha, sikiliza, ahadisia ghadhabu alizozihisi na kumuona Mtume sallam ametoa sura za kukasirika. Wala si bina kusema kwamba kwa Mtume akasirika, mbona Mtume akasirika? Kwani Mtume si mwanadamu? Kwa nini asikasirike? Kwani mwanadamu afurahishwapo sikufurahika, na audhiwapo huudhika kabisa. Hakuna ambaye akasiriki. Mtume alikasirika alipoambiwa na Dhul Khuwaisira, lam araka adalta, sikukuona umefanya uadilifu. Mtume alikasirika mpaka akatoa lugha, in lam yakunil adlu minni fa inda man yakun, uadilifu ukikosekana kwangu upachikane kwa nani mwingine? Alikasirika. Sasa Mtume alipoingia kwa Bibi Aisha radhiallahu anha, kama anavyohadithia Aisha mwenyewe, dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwangu Mtume, rehma na amani zimshukie. Sikilizeni maneno. Wa indi rajulun qa'idun, na kwangu kulikuwa kuna mwanamume ameketi. Sasa Mtume alipoingia, fashtadda dhalika alayhi, likawa zito hili kwake, akakasirika. Na alipoingia Mtume kamuhisi kwamba kuwa amekasirika kikweli. Wa raaitu lghadhaba fi wajhihi, nikaziona hasira kwenye uso wake. Huu ni Bibi Aisha kamuona mumewe alipoingia una mabadiliko. Wewe mumeo akiingia kama mke wahisi yana mabadiliko? Kwenye kubadilika kifuraha kwa kuingia nyumbani, ama kubadilika kwa maudhiko na hasira ingiapo nyumbani, umelihisi hilo? Kama umelihisi, tiba yako kama tabiba, tiba yako kama daktari, ulintibu vipi? Kama hujui tiba, jua tiba ni hii. Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha qalat, akasema, asema katika hili la kuhadithia, faqultu, nikasema, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, innahu akhi min arradhaa, huyu ni ndugu yangu kwa kunyonya, na ndugu wa kunyonya hutukua hukumu ya ndugu ya nasaba.
Kwa hivyo hawezi kumfanya lolote, hawezi kumuoa, hawezi mafumu kulingamana na ndugu kwa upande wa kunyonya. Sasa angalia hapa, funzo tunalolipata ni kwa kuwa Bibi Aisha amemuona Mtume amekasirika na ashahisi lililonkasirisha ni huyu mwanamume ambaye ameona amekaa na mimi. Sasa haraka nkutibu kwenye ugonjwa, nkutatua kwenye matatizo, sikuzidisha matatizo kwenye tatizo. Elewa sana mama. Sasa alipomwambia huyu ni ndugu yangu katika kunyonya, Aisha asema nikapata jawabu kutoka kwa Mtume. Mtume akasema undhurna man ikhwanukunna min arradhaa, tazameni nyinyi kina mama nani ndugu zenu katika kunyonya. Fa innama radhaatu min almajaa, hakika si jambo lingine kunyonya tokamana na ndaa, nchu na ndaa ndio hunyonya. Hii ni lugha hasira, si lugha furaha. Bibi Aisha radhiallahu anha akaona kweli Mtume sallallahu amekasirika. Lakini angalia, alikasirika kwa nini? Alikasirika kwa wivu, lakini haukumzidi. Alisema, aliposema mtatuzi hapa ni Bibi Aisha, katatua kwa kumweleza mumewe ya kwamba kuwa huyu ni ndugu yangu, lakini sio kwamba akiingia kwamba tayari mumeo ameingia una hasira, basi na wewe ukazidisha zako. Mbona ukiingia umeingia na mfuro wako nini? Ukipacha kichwa yao ile kikwetu tena kupacha kichwa tena ncho kipacha kichwa kasirika, basi maneno ya kukasirika. Au pengine umuone hasa ukuna mtu nyumbani, badala ya kutaratibika wewe mwenyewe katika ile presha yako umpokee mumeo, usikasirike bure na kuiva lililokukasirisha. Lililokukasirisha ni hapa mueneo hapa hiki kwetu, hulo muona amekaa na mimi ndo amekasirika, basi ndugu yangu kane. Haendi hivyo mwanamke. Mwanamke hakuneno hivyo, hunenwa tu kitaratibu, huni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Angalia Mtume alipotoka msikitini na bibi yake, kukawa bado hakuja pambazuka pambazuka, akasimama na bibi yake. Ana haki kusimama naye pahala popote, ana haki, lakini akiona atakaposimama kutachia shaka wengine, tiba nkutoa shaka, si kwa kuwa mimi sisimami tena hapa. Kwa nini sisimama? Kwa nini unikataze kusimama na mimi ni mke wangu? Mtume aliposimama hapo akaona kuna watu hupeleka peleka mato, basi hakungoja kuuliza, aliwaambia ni bibi yangu fulani huu. Akakata ule mzozo wa mtu kutukua dhana mbovu. Mambo tibiwa hivi, mambo husuluhishwa kinamna hii, si kwa kuwa umetokotokapo ukiingia mingia na mfuro wako, muulize lililomfurisha, kisha wewe upache kutoa maneno sasa, untoe kwenye kule kukasirika kwake, kwenye kufura kwake, unchie kwenye furaha. Ndivyo kufanywa na zote hizi. Kwa hivyo jamanini, wivu uwe ni wivu wa kisawasawa, wala sisemi mwanamume asiwe na wivu wala mwanamke asiwe na wivu, lakini isiwe ni wivu wa mwanamke hata mume awe hawezi kumiza chama la maji, wala kusiwe na wivu kwa mwanamume mpaka mwanamke akawa hawezi kumeza chama la maji, mwanamke wa wachu kawa mbalaa. Ni maneno, ni tuhuma, ni dhana mbovu. Huu hundhania huu kivyake, huu hundhania hii kivyake. Si maisha ya ndoa jamani. Maisha ya ndoa yataka umakinifu sana, na dhana mbovu kwenye tangamano la ndoa halileti umakinifu kwenye safari ya ndoa. Hebu tutanabahini sana waume, tusiwe na wivu wa kupita kiasi mpaka mambo tuwe na shaka nao, tuandameni tupate uhakika, tusuluhishe, na mwanamke vile vile. Kwa hivyo haya yashirikiane pande zote mbili ili safari iwe mzuri sana. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.